Mwendelezo wa habari na matukio kemkemu ambayo yanazidi kujiri hapa ulimwenguni katika siasa, uchumi, burudani, jamii, michezo na kadhalika. Leo tupo katika halmashauri ya wilaya Babati mkoani Manyara ambapo kumekuwa na baraza maalum la madiwani wa halmashauri hiyo kupitisha makisio ya bajeti ya mwaka 2024 2025. Tupo na mwenyekiti wa halmashauri hiyo Mheshimiwa John Silvin Noya na anakwenda kutupitisha kwa ufupi. Karibu sana Mheshimiwa mwenyekiti.
Asante sana. Kama ulivyotaja kwamba mimi ni John Silvini Noya, mwenyekiti wa halmashauri wilaya ya Babati, kwamba leo ndio tumehitimisha bajeti yetu na tumepitisha makadirio ya bajeti ya 24 25 kwa mapato ya ndani. Sasa tumepitisha bajeti ya bilioni 3.9, lakini bil na ni mapato yetu kwa ujumla. Sasa bajeti yetu ya halmashauri ya wilaya ya Babati kwa 24 25 ni bilioni 59 milioni 91 na 932. Ni bajeti ya mwaka 24 25. Na ndugu mwandishi, tumelenga haswa katika sekta mbalimbali, sekta ya afya, sekta ya elimu, utawala na miradi ya maendeleo. Kwa hiyo tumekita katika maeneo hayo na tunaamini kwamba mapato hayo yakienda vizuri, tunahakikisha tunafikia bajeti hiyo na kuvuka.
Ni asilimia ongezeko la asilimia ngapi mwenyekiti, ukilinganisha?
Ni ongezeko la asilimia 14 kutoka bajeti ya mwaka jana. Kwa hiyo ni mafanikio makubwa na naamini lengo hilo tutafikia.
Na ni yapi ambayo mnajivunia katika mwaka huu wa 2024 25 kuelekea?
Mambo mengi sana. Sisi halmashauri ya wilaya Babati kwa bajeti yetu iliyopita ambayo sasa tunaendelea kutekeleza, ambayo bajeti hiyo itakoma Juni 30. Tumefanya mambo mengi sana. Miradi ya maendeleo kwa mapato ya ndani tumeshapeleka fedha milioni 290, lakini tunaendelea kwa maana kufikia mpaka mwezi wa sita. Sisi huwa tunatekeleza eneo hilo la asilimia 40 ya mapato ya ndani kwenda kwenye miradi ya maendeleo kwa asilimia 100. Kwa maana hiyo sasa tuna uhakika kwamba yote tuliyoakisia tutayafanyia kazi, lakini tunajivunia na miradi iliyofanyika ni mengi sana, ukiondoa mapato ya ndani, lakini na fedha za ruzuku ya serikali kuu. Kwa kweli tumepokea fedha nyingi za Mama Samia. Ninamshukuru sana kwa niaba ya halmashauri, Mheshimiwa Rais ametupatia fedha nyingi za kutosha, na kwa kweli miradi imefanyika na ya mifano, na moja ni makao makuu ya halmashauri yetu ambayo sasa tumekwishahamia na sasa tuko kwenye hatua za mwisho za ujenzi wa uzio kama unavyoona, lakini pia na hospitali yetu ya wilaya imekamilika na ina miradi mingine. Na pia nisisahau kumpongeza Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Babati Vijijini, Mheshimiwa Daniel Sillo, ametupigania vya kutosha, tumepata fedha za kwa wakati na kazi inaendelea, na namshukuru Mungu amsaidie.
Nini wito wako kwa madiwani kwa ujumla na viongozi katika usimamizi wa miradi ya maendeleo?
Kama nilivyosema mwandishi, unakumbuka wakati ninafunga sasa mkutano wa baraza, niliwasihi sana, naendelea kuwasihi kwamba wahakikishe waheshimiwa madiwani kila mmoja kwenye kata yake hakikishe miradi yote iliyopelekewa fedha, miradi ikamilike kwa wakati na majengo yawe kwenye kiwango, kwenye ubora na lazima na thamani ya fedha zingatiwe.
Mheshimiwa mwenyekiti, kwa